Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, moja kati ya michezo mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo inasubiriwa na wadau wengi wa soka barani Afrika ni michezo ya mzunguko wa tano, ambapo tunaona kwa upande mwingine michezo hii inatarajiwa kuchezwa siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kwa mujibu wa ratiba ya michuano hii inayosimamiwa na CAF. Sasa kwa upande mwingine tunakwenda kutazama ratiba kamili ya mechi ya klabu ya soka ya Simba na mechi ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club, kwa sababu ndiyo klabu pekee kutokea ukanda wa Afrika Mashariki ambazo zinakwenda kushiriki michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba wapo katika kundi B. Kundi B ili ambalo linaundwa na klabu yenyewe ya Simba Sports Club, klabu ya Wydad Casablanca kutokea nchini Morocco, klabu ya ASEC Mimosas kutokea nchini Ivory Coast na Jwaneng Galaxy kutokea katika nchi ya Botswana. Tunashuhudia katika msimamo wa kundi hili B, kinara ni ASEC Mimosas katika mechi zake nne ambazo amecheza ameshinda mechi 10, huku Simba Sports Club akiwa katika nafasi ya pili katika mechi zake nne ambazo amecheza, mnyama Simba ana alama 5. Lakini Jwaneng Galaxy kutokea Botswana katika mechi zake nne ambazo wamecheza wana alama 4 katika nafasi ya tatu, huku Wydad Casablanca katika michezo yake minne ambayo amecheza ana alama 3 zinazomfanya kukamata nafasi ya nne katika msimamo wa ili kundi B. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ASEC Mimosas tayari yeye ameshafuzu hatua ya robo finali. Kwa hiyo kasheshe na kimbembe kipo kwa Simba, Jwaneng na Wydad Casablanca, yoyote yule anaweza kufuzu katika kundi hili B. Lakini kwa upande wa Young Africans ama Yanga, timu ya wananchi, wao wapo katika kundi D, kundi ambalo linaundwa na vigogo kama Al Ahly, CR Belouizdad na Medeama kutokea Ghana. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine kunako msimamo wa kundi hili D, Al Ahly wapo katika nafasi ya kwanza katika mechi nne ambazo wamecheza wana alama 6. Nafasi ya pili ni CR Belouizdad kutokea nchini Algeria, ambapo CR Belouizdad wamecheza mechi nne wakiwa na alama 5. Lakini Yanga naye pia ipo katika nafasi ya tatu katika mechi nne ambazo wamecheza ana alama 5, huku Medeama akiwa na alama 4 katika nafasi ya 4 katika michezo yake minne ambayo amecheza. Kwa hiyo tunaona hili kundi D ni kundi la kifo kwa sababu yoyote yule anaweza kufuzu mpaka sasa. Ukiangalia msimamo ndo kama hivyo, hawajapishana pointi nyingi, wamepishana pointi moja moja. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni kundi ambalo ni kundi la kifo. Lakini kundi hili mechi zinazofuatia kati ya Yanga dhidi ya CR Belouizdad na mechi ya Al Ahly dhidi ya Medeama, mechi hizi moja kwa moja zitakwenda kutoa taswira ni klabu gani ambazo zitakwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo Yanga tunaona mechi yake atakuwa uwanja wa nyumbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya CR Belouizdad. Kwa hiyo Yanga anahitaji kupata ushindi ili kuweza kujitengenezea mazingira mazuri ya kufuzu robo finali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kwa upande mwingine tunaona ratiba kamili ambayo imeweza kutolewa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF ni kama ifuatavyo. Mechi ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wa vilabu kutokea nchini Tanzania itakuwa ni mnyama Simba Sports Club, ambapo Simba atakuwa ugenini dhidi ya ASEC Mimosas, ambapo Simba mechi yake ataicheza tarehe 23 ya mwezi wa pili mwaka 2024, ambapo mchezo huu Simba atacheza ugenini Ivory Coast katika uwanja wa Stade Felix, ambapo tunaona kwa upande mwingine mechi itachezwa saa 4 usiku kwa sasa nchini Tanzania, lakini ni saa 2 usiku kwa pale nchini Ivory Coast. Kwa hiyo mechi ya Simba ni Ijumaa kwa saa za Tanzania ni saa 4 usiku ya tarehe 23. Lakini mara baada ya mchezo huu kumalizika, siku inayofuatia siku ya Jumamosi, yani tarehe 20 na yani tarehe 24, basi klabu ya soka ya Yanga Sports Club watakuwa katika uwanja wa Machinjio, uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 usiku wakipepetuana na CR Belouizdad. Kwa hiyo Simba anacheza Ijumaa yaani saa 4 usiku, huku Yanga akicheza Jumamosi saa 1 usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa. E bwana, kama ni Mtanzania unaamini vilabu vya Tanzania vitapeperusha vizuri bendera ya Tanzania, like video yetu na kutuambia kwa upande wako wewe ni mshabiki wa timu gani katika eneo la comment section. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.